Vijana mkoani Geita wametakiwa kutotumika vibaya katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mapema mwaka huu. Badala yake wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa ngazi za mitaa na vijiji ili kuondoa dhana potofu kuwa nafasi za wenyekiti wa mitaa na vitongoji zinagombewa na wazee. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita, Abel Shamakala, wakati wa ziara ya kuhamasisha vijana wa chama hicho kujisajili kwa njia ya kielektroniki ili wawe wanachama hai wa chama hicho, ambapo baraza la vijana hao limefanyika katika mtaa wa Iborero, kata Nyankumbu.
Sisi kwenye Chama cha Mapinduzi tumewahimiza sana vijana wajitokeze wagombee nafasi hizi kwenye vijiji, vitongoji, lakini pamoja na mitaa mwaka 2024. Lakini pia nasema jambo ambalo huwa linatukwaza sisi vijana. Tumewahamasisha sana vijana kwamba uchaguzi huu ni wa kila mtu. Ni uchaguzi huu, wajiepushe na mambo makubwa mawili. La kwanza, wajiepushe na rushwa, lakini pili, wajiepushe na kubeba mikoba ya watu kutumika, ambavyo vijana wanaonekana wanapenda kutumiwa kwa ajili ya kubeba mikoba ya watu. Kwa hiyo tumewaomba sana, tumewahasisha sana vijana waende wakagombee, lakini wasijihusishe na swala la kutoa rushwa aidha ya mgombea ama kuwa wakala wa mtu. Hapana, sisi ni vijana, ni taifa la leo.
Gothard Tareka ambaye ni katibu wa hamasishaji na chipukizi CCM mkoa wa Geita pamoja na mwenyekiti wa UVCCM kata Nyankumbu Leonard Faustini wamewataka vijana kujitokeza kwa wingi katika zoezi la kuboresha daftari la mpiga kura linaloendelea kwa sasa katika mkoa wa Geita.
Vijana wote ndani ya mkoa wetu wa Geita tuweze kuwasajili katika mfumo wa elektroniki na kuwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Umoja wa Vijana. Sisi kama Umoja wa Vijana mkoa wa Geita tunaamini kwamba huo ndio mtaji wetu wa kwanza wa kula, na tukipata hizo kula ndani ya chama maanake tunaenda kuzitafuta na kula zingine. Sababu ya kuweza kushinda katika uchaguzi huu tunao. Mama Samia amefanya kazi kubwa ndani ya mkoa wetu wa Geita, kiasi kikubwa cha fedha kimeweza kuletwa, miradi inatekelezwa, ukienda barabara zinajengwa, ukienda kwenye madarasa miundombinu iko vizuri. Na nitoe wito ndani ya mkoa wetu wa Geita kwamba vijana wenzetu waweze kujitokeza kwa wingi katika mfumo wa elektroniki na kujisajili katika Umoja wa Vijana kuanzia miaka 17 mpaka miaka 40. Wanayo haki endapo wameielewa na kuiamini imani ya Umoja wa Vijana wa CCM na imani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa
Pia vijana wa UVCCM wa kata ya Nyankumbu pamoja na wengine kwa ujumla tunatamani wakiamini chama chetu cha Mapinduzi, kwa sababu ndio chama kilicho madarakani, lakini pia kina fursa nyingi, ikiwemo wakiwa waaminifu, chama kitawaamini na wao pia.
Tumeshauriwa kuchukua vijana kuchukua fomu tugombee kwenye serikali za mitaa, na nitafanya hivyo mimi binafsi, nitafanya hivyo. Nina malengo, nitajitokeza kwenye kuchukua fomu na nitagombea nafasi ambayo itakuwa inanifaa na inastahili. Nashukuru.